Kipindi cha nyuma, mfano Dickson Job, watu walikuwa wanamzungumzia sana kuhusiana na ufupi wake kwamba yeye ni beki mfupi, hawezi kucheza kwenye eneo la kati, sijui ni stories zilikuwa nyingi sana. Nikaja nikarejea siku moja nilikuwa naongea na Dickson Job nikamuuliza kwamba kuna kipindi alikuwa anafanya makosa sana mengi kwenye eneo la ulinzi, na miongoni mwa makosa ambayo yalimgharimu, kuna mechi moja walicheza na Simba, nakumbuka ilikuwa ni mkoani, Job akapiga mpira, Simba alikuwa anashambulia, Job akapiga mpira ukatoka nje ikawa kona, Simba akafunga kwa goli la, nakumbuka ilikuwa goli la kichwa.
Fainali ya mechi ya FA mwaka 2021 Kigoma, Simba walikuwa wanashambulia, Faruk Shikalo ametoka anataka kudaka, yeye katika kuclear hakuamini kama goalkeeper atauwai, akaamua akatoa yeye, ikawa kona, kapigwa Tadeo Lwanga akafunga.
Yes. Sasa hiyo siku mimi nakumbuka kama siku mbili zilizofuata nilipiga story na Job. Job nikamuuliza, akasema wakati yeye anakuwa kocha wake alikuwa anamwambia kila siku kosa likitokea moja hilo unatakiwa ukae utafute namna ya kwenda kulisolve hilo kosa kwenye kile ambacho ulichokuwa umekifanya. Akasema kwenye kila siku ambazo mtu akiwa anaongea kuhusiana na mimi, narudi naenda nakaa naangalia lile kosa, je, hili kosa linatokana na chanzo gani? Ni mimi nakosea, ni mfumo wa timu au ni vipi? Nikikaa nikilijadili ile kosa na nikienda nikifanyia kazi, kesho yake siji kurudia tena. Akaniambia ile situation kama ile ile kwenye goli lile lile ilitokea kwenye uwanja wa Taifa mechi dhidi ya Simba, hakurudia lile kosa, hakupiga tena mpira wa kutoa nje, alitulia na mpira, akachagua mtu wa kucheza naye, akapiga pasi, timu ikaondoka. Kwa hiyo ndo maana nikaja nikalifanya nikasemaje, inawezekana wengi tunamlaumu goalkeeper Selemani kwa maana ya watu ambao wanamzungumzia footwork, lakini asilimia kubwa hawajui namna ambavyo jamaa amekuwa kwenye makuzi yake ya nini ya kiugolikipa, kitu ambacho sasa yeye anapaswa sasa kurudi kwenda kuangalia sehemu ambayo mimi nayokosea inawezekana vipi kwenda kuisolve ama kwenda kui
Aha.
identify na mimi nikapata
Sasa
Sasa hapo
solution.
nimekuelewa, samahani Nation.